Na mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana mambo ambayo yanazidi kushika hatamu kwelikweli, na leo na kusogezea issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Huyu ni mmoja ya artist ambaye anafanya vizuri sana East Africa, Africa usubana, kutokea hapa 255 Tanzania. Issue hii bwana inamhusu kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akijikeep busy sana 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 katika kutengeneza fedha nyingi sana, lakini hizo fedha zake ambazo anakuwa anazitengeneza kwa asilimia kubwa hazienjoy kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumeweza kuona namna ambavyo ratiba yake imekuwa very tight, lakini namna ambavyo amekuwa akitengeneza fedha nyingi sana. Tukiangalia matukio ambayo yameweza kutokea kuanzia Novemba mpaka hii Disemba ambapo tunaelekea kufunga mwaka huu wa 2024 tunaelekea 25, Diamond Platnumz ameweza kufanya matukio ambayo ni makubwa sana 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 sana. Mwezi wa 11 bwana aliweza kutokea kwenye Earth Short Prize ambako pale bwana aliweza kutoa performance kubwa sana na of course iliweza kwenda viral sana ile performance yake kwenye Earth Short Prize, ambayo hii ni moja kati ya concert kubwa sana ambalo lilikuwa linahusika haswa kabisa na masuala haya ya kimuziki na vitu kama hivyo burudani. So baada ya hapo tumekuja kuona bwana Disemba hii imekuwa ni moto sana kwa sababu aliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye listi ya kuwa headline wa kuweza kufunga kwenye show ya Furaha City ambayo hii ilikuwa inaenda kufanyika kipande cha Nairobi pale Kenya, na of course iliweza kufanikiwa, japokuwa Diamond Platnumz kwa upande wake hakufanikiwa kuweza kuperform katika show ile, na of course alilipwa fedha nyingi sana sana sana, takriban dola za Kimarekani dola 150,000 ambazo of course kikwetu kwetu huku bwana zinaenda kama milioni 400 plus hivi ambazo aliweza kuzipokea pale. So hiyo ni kibunda ambayo aliweza kuvuta, japokuwa alishindwa kuweza kuperform kwenye show ile ya Furaha City kutokana na sababu ambazo zilikuwepo juu ya uwezo wake, kwa sababu kumbuka Diamond Platnumz yuko na management, na management pia ndio inayomwangalia yeye kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kazi zake kwenye mstari ambao umenyooka, hapati kadhia yoyote na vitu kama hivyo. Na sababu kubwa ambayo iliweza kutokea pale ni kwamba ni eneo ambalo lilikuwepo halina utulivu, yani kuwa kuna ugomvi wa chini kwa chini ambao ulikuwa unafanyika eneo la tukio na vitu kama hivyo, so ikasababisha mchongo huu kutokuweza kukamilika, lakini tayari alikuwa amefika eneo la tukio kwenye muda husika wewe kuweza kuperform na akaweza kuokota maokoto yake. Lakini baada ya hapo bwana, tuliweza kuona amepitiliza direct kuweza kuelekea Ufaransa pale, na of course moja kati ya video ambayo iliweza kuonekana akiwa yuko Ufaransa ni kuweza kumkutanisha Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii kutokea Nigeria alikopo Simi, na of course kutokea kipande cha Kongo alikopo Fally Ipupa, ambao hawa wote bwana ni maambasada wa Airtel. Aziona kwamba Airtel imempa deal Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania, naweza nikasema kwa East Africa pia, kuwa ni brand ambassador wake na vitu kama hivyo. Na kipande cha Nigeria yupo Simi, na kipande cha Kongo huko Usobana yupo Fally Ipupa. So inaonekana ni jambo ambalo lilikuwa linahusiana na Airtel, kwamba Airtel wanataka wafanye coverage ya Afrika yote kwa kuweza kuwachukua hawa. So ni kama vile wanakuwa na record kitu fulani na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz aliweza kushare video hii katika upande wake wa Instagram akiweza kuvibe na vitu kama hivyo. Baada ya hapo Diamond Platnumz bwana hakuweza kuwaste time. Tumekuja kumuona bwana akatua hapa 255 akakaa kidogo, tukamwona tarehe 7 bwana ameweza kutua kipande cha Morocco pale Marrakesh, au sio bana, ambako hapo bwana akaenda kuperform kwenye CAF Awards, ambako hapo bwana baada ya kuperform kwenye CAF Awards aziona kwamba amedai kwamba ameweza kulipwa pia fedha nyingi sana, ambayo ni fedha nzuri kwa asilimia kubwa sana kuweza kuperform pale. Takriban B pia ilikuwa inasoma. Baada ya hapo ameweza kutua hapa 255 na tukaweza kuona tena tarehe 21 kutua kipande cha Kenya Mombasa pale kwa tajiri mmoja ambaye of course mmoja kati ya tajiri mkubwa ambaye alikuwa na sherekea harusi ya mtoto wake, na of course Diamond Platnumz akadai amelipa bilioni 1 ya Kenya ambayo of course kikwetu ni takriban bilioni 2.342 ambazo of course aliweza kuzipokea hapo. Unaona ni kwa namna gani ambavyo schedule yake ya ratiba imekuwa very tight na amekuwa ni mtu wa kuhamahama, na of course siku hiyo the same anaweza kutoka Mombasa Kenya na kuweza kurudi Tanzania na kuweza kukutana na The Link kwenye uzinduzi wa album party, I mean album party ya Peace and Money ya Zuchu ambayo of course na support. So katoka Kenya kaja akatua hapa 255 kuungana na Zuchu kuweza kusupport, na tarehe 27 na 28 anakwenda kipande cha Abidjan kule kuweza kuperform, na kila show ambayo anakuwa na perform Diamond Platnumz lazima alipwe above that money, ni kwamba milioni 400 kitu kama hicho anakuwa anapokea. Kumbuka bado ni CEO wa ni mkurugenzi wa Wasafi, lakini pia yuko na Wasafi Media humo ndani na vitu kama hivyo, lakini pia ni artist ambaye anashinda sana studio kuweza kuangusha magoma na vitu kama hivyo. So unaona ni kwa namna gani ambavyo ratiba yake imekuwa ngumu sana kuweza kumfanya awe tight kuweza kutengeneza maokoto, awe tight kuweza kuproduce mziki, awe tight kuweza kusimamia miradi yake mbalimbali ambayo amekuwepo nayo kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So hii inamuonyesha kwamba ni mtu ambaye of course muda wake ni mchache sana kuweza kuenjoy, ila muda mwingi anautumia katika kuwork, kuweza kutengeneza maokoto na vitu kama hivyo. So ile kauli huenda aliweza kuisema kwenye usiku wa hujui kipindi cha Way Back akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza na product zake kuweza kuziweka wazi, ya kusema anataka kuwa tajiri namba moja duniani, basi ni kama vile anaifanyia kazi kweli kweli kuweza kuhakikisha kwamba anatoboa na kuweza kufika katika level hizo za hali ya juu sana. So ni mtu ambaye amededicate muda wake mwingi kuweza kutafuta maokoto mengi sana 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 kuliko minimum time ya kuweza kuenjoy. That's why anakipata time ya kuenjoy basi anakuwa anaenjoy kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.